Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, toka asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza.
Mtazamaji wa TBC, ufikapo katika maonyesho haya ya Nane Nane Nzuguni jijini Dodoma, sehemu kubwa ambayo imekuwa ni kivutio cha watu ni katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Wengi sana huwa wanafika hapa na kwenda kujionea wanyama mbalimbali. Wengine hawana bahati ya kwenda kutembelea katika hifadhi, lakini wajapo hapa kupitia haya maonyesho wanakwenda kuangalia wanyama mbalimbali. Kundi la watu, watoto, wazee, vijana, unawaona wakipita hapa, wote wanakwenda kushuhudia wanyama mbalimbali. Lakini sasa kwa maelezo zaidi tunaungana na maafisa wenyewe ambao wenye idara tofauti tofauti kuweza kuzungumzia ni kwa namna gani maonyesho haya yamekuwa sehemu kubwa ya kivutio cha watu katika Wizara ya Maliasili na Utalii.
Wizara imeshiriki kikamilifu katika kuonyesha mazao mbalimbali ambayo yanatolewa na wizara pamoja na huduma mbalimbali kwa wadau. Pamoja na hivyo, tumeweza kuleta wanyama wa aina mbalimbali: simba, nungunungu, mamba, fisi na kadhalika. Wanafunzi wameitikia kwa wingi sana pamoja na wadau, ambapo tulikuwa pia tunatoa elimu ili waweze kutembelea vivutio vyetu vilivyoko ndani ya nchi. Kwa hiyo wananchi wamepewa elimu kubwa kabisa ambayo itawawezesha kuweza kutembelea mbuga zetu zilizoko Serengeti, Mikumi, Nyerere, Ruaha pamoja na vivutio vingine ambavyo ni fukwe. Pia wanafunzi walikuwa na maswali mengi kuuliza ambayo pia tumewajulisha, na walikuwa wakiimba nyimbo nzuri za kusifia Tanzania, na tunategemea kwamba baada ya sherehe hizi za Nane Nane 2025 tutapata wageni wengi, watalii wa ndani ambao watatembelea hifadhi zetu. Tumechukua maoni yao, tutapeleka wizarani ili tuweze kuona tutawatengenezea package au kifungasho cha kuweza kutembelea vivutio vyetu vyote vilivyoko katika maeneo mbalimbali.
Kwa idadi hii kubwa ambayo inaonekana ya wananchi mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, wakitembelea katika eneo hili la Wizara ya Maliasili ya Utalii, mnaona bado kuna kila sababu ya kuendelea kufanya namna ili sasa mfanye ushawishi wa watu kwenda kutembelea vivutio kabisa halisia huko kwenye mbuga zetu?
Tumeona kuna umuhimu sana kupitia idara yetu ya TTB kuweza kutangaza sana vivutio pamoja na kutoa gharama ambazo zitawawezesha walengwa kutembelea vivutio, sana sana wanafunzi pamoja na wananchi wa kawaida. Wazazi wengi sana wameleta watoto wao na watoto wametembelea sana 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 mabanda ya maonyesho yote. Pamoja na hivyo pia wamejifunza mazao mbalimbali mapya, sio wanyama tu, kwamba kuna mazao mengine ya utalii ambayo ni kama mambo ya kiutamaduni.
Kwenye banda la idara ya utalii mnaona wananchi wana hamu hasa ya kufahamu nini zaidi?
Kwenye banda la utalii walikuwa wanauliza sana kuhusu mtu anapotaka kujenga huduma ya malazi anatakiwa afate taratibu zipi, na wengi walikuwa wanauliza nyota moja, nyota mbili katika hoteli ina maana gani? Tumewaelewesha na tumewaambia kuna vigezo ambavyo vinatumika katika kutoa nyota, sio jengo tu, kuna vitu vingi sana ambavyo tuna nani. Kwa hiyo wadau wengi sana wameonyesha mwitikio kwamba wanapokuwa wanajenga huduma za malazi, kumbe lazima wapate ushauri wa kitaalamu ambao unapatikana wizarani.
Mtazamaji, bado nipo katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii. Unapozungumzia maliasili na utalii ina mambo mengi sana. Ukiachana tu na wanyama pori, lakini pia kuna misitu pamoja na nyuki ambao pia yote haya yamekuwa ni faida.
Ninaye hapa mtaalamu pia nitazungumza naye katika maonyesho haya ya Nane Nane, nini ambacho wamewaletea Watanzania. Karibu sana, ujitambulishe kwa majina yako.
Asante sana. Kwa majina naitwa Emmanuel Msofe. Mimi ni afisa misitu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Idara ya Misitu na Nyuki, lakini niko na mwenzangu pia Lucia Maliga ambaye tunashirikiana naye katika kutoa maelezo katika kizimba hiki cha Idara ya Misitu na Nyuki. Niseme tu kwa ufupi kwamba Idara ya Misitu na Nyuki chini yake ina taasisi zifuatazo. Kwanza kuna Wakala wa Huduma za Misitu ambaye naye yuko kwenye banda hili hili, lakini kuna Mfuko wa Misitu Tanzania, kuna Chuo cha Misitu Olmotonyi, Chuo cha Viwanda vya Misitu Fiti, lakini pia na Chuo cha Nyuki, ufugaji nyuki Tabora. Lakini pia tuko na wenzetu pia wa utafiti wa misitu kwa maana ya TAFORI, lakini tuko na wadau wengine wa mianzi na wadau wengine pamoja na chuo cha FITIC ambacho kiko kule Mafinga Iringa. Sasa Idara ya Misitu na Nyuki katika Wizara ya Maliasili na Utalii ina majukumu yafuatayo. Mosi ni kutunga sera, sheria, kanuni na miongozo na uratibu wa sekta za misitu pamoja na nyuki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na maendeleo endelevu. Lakini pia niseme katika maadhimisho haya ya Nane Nane, sisi kama Idara ya Misitu na Nyuki, kwanza tukumbuke kwamba kuna kitu kinachoitwa kilimo misitu. Kilimo misitu kwa maana ya agroforestry ni ule uwiano ulio sawa wa kuchanganya mazao ya kawaida lakini pia na misitu. Kwa hivyo ni jambo ambalo limefanyika kwenye sehemu nyingi, hasa sehemu ambazo zina uhaba wa ardhi kama vile Arusha, Moshi, wanachanganya mazao ya misitu pamoja na mikahawa na migomba. Kwa hivyo Nane Nane hii sisi tunakuja tu na kauli mbiu inayosema kwamba kilimo pia, kilimo endelevu ni pamoja na misitu pia. Sababu misitu inapokuwepo kwanza tunapata hifadhi ya maji. Misitu mingi ndio inayotoa vyanzo vya maji ambavyo vinasaidia pia katika umwagiliaji wa mazao ya kilimo, mazao ya chakula, na hivyo kuletea taifa ule ulinganifu mzuri wa chakula na maendeleo mengine kwa ujumla. Kwa hivyo ni swala ambalo la muhimu na tunalizingatia sana. Niseme tu pia kwamba misitu kwa umuhimu wake hapa nchini ni kwamba kwanza inachangia katika pato la taifa kwa asilimia 3.5. Kwa hivyo kwenye asilimia 3.5 ni inachangiwa na misitu. Lakini pia misitu kama nilivyosema inasaidia katika kuhifadhi vyanzo vya maji, lakini pia na bioanuwai nyingine kama vile wanyama, wadudu na kadhalika. Wote wanaishi katika misitu yetu. Lakini pia misitu hiyo hiyo pamoja na kwamba tunaelekea kwenye nishati safi, ndio inayotoa nishati ya kupika, ya kupikia. Lakini mara nyingi tumekuwa tukiwahimiza wananchi kuachana na nishati chafu ya kuni na mkaa, lakini waende kwenye nishati nyingine ambazo ndio nishati safi na ndio mwelekeo wa serikali kama ilivyo sasa hivi. Lakini pia katika misitu pia kuna mambo mengi ya kiutamaduni. Yako makabila mengi tu ambayo yanafanya tamaduni zao ndani ya misitu, na hiyo imesaidia sana katika kuhakikisha kwamba misitu inalindwa kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho. Lakini pia ziko hifadhi za asili kama vile kule Amani, ambapo pia watu wanapata fursa za kwenda kujifunza katika mambo yote ya mifumo ekolojia.
Naam, nini sasa wito wako kwa wananchi kuendelea kuhifadhi misitu yetu hii kutokana na faida hizo lukuki ambazo umezizungumza?
Mimi nasema hususani katika siku hii ya Nane Nane kwamba tukihifadhi misitu yetu tutakuwa na kilimo endelevu. Tukiharibu misitu yetu tutaleta majangwa na hivyo hatutakuwa na kilimo endelevu.
Leo namshukuru Mungu nimepata bahati ya kutembelea mabanda haya ya Nane Nane hapa Dodoma. Hii ni siku ya wakulima. Naendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo chini ya uongozi wake bora tunaona sekta mbalimbali zikishamiri. Leo hii tupo katika maonyesho haya ya Nane Nane, viwanja vya Nane Nane hapa Dodoma, na tumejionea mabanda mbalimbali. Sisi Maliasili na Utalii tumesema sasa tunakwenda kwenye utalii wa vyakula, gastronomy tourism. Hivi karibuni tumezindua utalii huo wa vyakula tukishirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la utalii UN Tourism. Tunaposema utalii wa vyakula, ikumbukwe kwamba Tanzania takriban 70% ya Watanzania tumejikita katika kilimo. Sasa kilimo hiki tunazalisha mazao mbalimbali, vyakula mbalimbali. Kwa hiyo tumekubaliana watu waje Tanzania watembelee utalii wa wanyamapori, na hapa leo Dodoma tumeleta wanyama live Wanyama mbalimbali, simba, chui na wanyama wengine. Lakini wakija kwenye utalii wa safari wa wanyama, watalii hawa pia wanaweza wakajaribu kutest vyakula vyetu. Na tunaposema utalii wa vyakula, gastronomy tourism, maana yake tunaanza kwenye kilimo. Nimefurahi sana leo katika mabanda mbalimbali, nimeona ile nia, lengo, spirit ya kuongeza thamani. Tumekubaliana katika dira 2050 na hata katika ilani, wakati umefika sasa wa kuongeza thamani ya bidhaa zetu. Na wakati natembelea mabanda nimeona maharage, watu wanalima maharage, lakini baada ya kulima maharage wametengeneza vitu kama biskuti za maharage. Kikopo kidogo cha biskuti za maharage wanakwambia ni 4,000, wakati kilo ya maharage ni 3,000. Unaona mambo hayo? Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaposema tuongeze thamani, iwe ni viazi, iwe ni korosho, iwe ni pamba, inasaidia sana kuongeza mapato. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona bidhaa mbalimbali zimeongezwa thamani. Chini ya uongozi bora wa Dr. Samia Suluhu Hassan, sote ni mashahidi. Watalii hivi sasa wamefikia sio chini ya milioni 5,300,000. Hii ni kutokana na filamu ya Mheshimiwa Rais Tanzania The Royal Tour na Amazing Tanzania. Lakini hata mapato hivi sasa tuna mapato yasiyopungua bilioni 3.9 dola za Kimarekani, na kazi inaendelea. Watalii wanapenda waende katika nchi ambayo ina amani, ina utulivu, ina uongozi bora. Na sisi kama nchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kimsingi vigezo hivyo unavikuta viko barabara sawia kabisa. Hivi sasa shughuli nyingi sana zinakuja nchini kutokana na amani na utulivu na uongozi bora. Sasa hivi kuna mashindano ya mpira wote tunaona kutokana na nchi kuwa na amani na utulivu. Hivi sasa watalii wanakuja, na tumesema sasa tuendelee kuongeza mazao ya utalii. Kuna utalii wa kupanda mlima, milima Kilimanjaro, kuna utalii wa wanyama, tunasema safari tourism, lakini sasa hata vyakula vyetu ni wakati mwafaka. Kwa hiyo tunapoadhimisha maonyesho haya ya Nane Nane, tunaonyeshana mbegu bora, tunaonyeshana namna ya kupanda, utafiti. Vile vile mazao yanayopatikana lazima tuongeze thamani. Wageni hawa wakifika, wakishatalii, wapate kutest na vyakula vyetu. Ukisema tu zao la mchele, sisi tuna mchele wa aina zisizopungua 10. Kuna pilao, kuna vegetable rice, kuna mchele ule wa Mbeya unaonukia, kuna mchele wa nazi, kuna mchele wa chai. Sasa hivi naambiwa kuna chai ya nazi, chai ya limao. Kwa hiyo tuna utajiri wa vyakula ambao utajiri huu wa vyakula unatokana na utajiri wa kilimo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, kwa uongozi bora. Wageni wanazidi kuja Tanzania, mambo yetu yanaenda vizuri kabisa. Lakini pia nipongeze sana Wizara ya Kilimo ambayo imeandaa maonyesho haya Nane Nane katika kanda zisizopungua 8 nchini. Naomba kutoa rai Watanzania tutembelee maeneo haya ya maonyesho. Kuna bidhaa nzuri, kuna utafiti, kuna elimu, kuna mbegu, kuna vivutio vya kila aina. Kuna watu wanapata shida sana kulipia mafunzo, lakini unapokuja katika mabanda haya Nane Nane katika kanda zetu nchini, iwe ni Mbeya, iwe ni Simiyu, iwe ni Dodoma, unapata elimu ya aina mbalimbali. Na kwa kweli serikali yetu chini ya uongozi wa Dr. Samia inafanya kazi kubwa, kazi nzuri, na sisi Maliasili na Utalii pamoja na Kilimo tunaahidi kwamba tutaendelea kuwa pamoja. Tunapozalisha bidhaa tutaongeza na thamani, tutapata mapato, lakini tunataka watalii waje washangae utajiri wa Tanzania wa vyakula vya aina mbalimbali. Na ndio maana leo tumekuwa na mabanda mahali hapa kuonyesha bidhaa zetu za Wizara Maliasili na Utalii. Tunataka waje waone na utalii wa vyakula, utalii wa vyakula kama ni chai, chai ya maziwa, kuna chai, kama ni chapati, naambiwa siku hizi kuna chapati ya kitabu. Hii yote ni aina ya utalii. Kuna nchi nyingine wanakwambia kuna utalii wa kuonja mchuzi wa zabibu. Mchuzi wa zabibu hii nayo ni aina ya utalii. Watu wanakwambia ni wine testing. Kuna zabibu inayotumika makanisani, haina kilevi. Tunaitengenezea package, anakuja mgeni anaonja vyakula vyetu uzuri, halafu anatuachia na mapato dola kidogo ili maendeleo yaweze kuendelea. Sambamba na mikakati hii, sasa hivi wizara Kupitia taasisi zetu za TAWA, TANAPA, tumesema tutahakikisha kwamba tuwe na maeneo maalum ya uhifadhi, tuwe na maeneo maalum na kutambua maeneo ya korido ambako wanyama wanapita. Lengo ni kwamba maeneo ya hifadhi na wanyama yawe ni upande wao, lakini pia maeneo ya kilimo yatambulike na wananchi wafanye shughuli za kilimo vizuri. Kwa hiyo hivi sasa tumesema kwamba tunaendelea kuweka mikakati ikiwa ni pamoja na kuwa na ndege nyuki ambazo zinasaidia kusogeza wanyama ambao wasiharibu mazao ya wananchi. Kwa hiyo tunayo mikakati, lakini tunaendelea kutengeneza ranger post maeneo mbalimbali hususan ya mipaka ya hifadhi ili wanyama hawa wasitoke kwenye hifadhi kwenda kwa wananchi katika mashamba yao. Tunaendelea kuweka mikakati ya ranger post, ndege nyuki, kuongeza vituo, mabomu baridi na mikakati mingi sana ili kilimo chetu kiendelee vizuri. Na hivi sasa tunashuhudia takwimu za wanyama hawa kusogea kwa wananchi kwa kweli zinazidi kupungua. Tumeweka pia mabwawa mbalimbali ili wanyama hawa wanapokuwa wanahitaji maji wapate maji katika maeneo ya hifadhi. Hiyo tunaita human wildlife conflict. Tunaendelea kudhibiti ili wanyama wakae maeneo yao na wananchi wetu wawe salama. Lakini sambamba na hilo, baadhi ya maeneo pembezoni mwa hifadhi wameweka maeneo ya jamii ya wanyamapori, tunaita wildlife management area. Maeneo haya ya wanyama ya jamii ambayo yapo pembezoni mwa hifadhi yanasaidia sana wanyama wanapotoka wakiingia kwenye WMA pale, pia wanafanya shughuli za uhifadhi. Kwa hiyo unakuta kijiji pia kinapata mapato kutokana na maeneo haya ambayo yako pembezoni mwa mipaka ya hifadhi. Wanaweka camp, wanaweka lodge, wanakuwa na vijana wa vijijini ambao wamewafundisha, tunaita village game scout, ambao wanasaidia kuhakikisha kwamba wanyama hawa hawasogei maeneo ya kilimo, wanabaki katika maeneo ya hifadhi. Hii pia ni njia moja nzuri sana mkakati ambapo WMA zimekuwa zikifanya vizuri. Na maeneo haya ya vijiji ambayo yametengwa kwa ajili ya uhifadhi na utalii, kijiji kina sarenda eneo lake na kusema hili ni kwa ajili ya uhifadhi na utalii. Kijiji kinapata mapato, vijana wale VGS wanapata ajira, wale wenye macamp na lodge wanakuja kuwekeza. Tunayo WMA nyingi sana nchini tunazo, ambapo wamefanya vizuri sana. Kuna WMA inapata milioni 600, bilioni 1.3. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ya mapato. Wanyama wakitoka kwenye mipaka ya hifadhi wanasogea eneo la kijiji na lenyewe linakuwa ni hifadhi. Kwa hiyo kule nako wanakuwa controlled na wanavijiji wenyewe. Kwa hiyo hapo pande zote zinakuwa zinanufaika. Serikali inanufaika, kijiji kinanufaika, wananchi wananufaika, na mapato yale yanasaidia kutengeneza zahanati, vyoo vya wanafunzi katika kijiji, shughuli za maendeleo na kadhalika. Kwa hiyo nawapongeza sana wale wote wenye Wildlife Management Area WMA na wale ambao bado tunao wataalamu wa kutoa elimu ya kuweka maeneo ya WMA ili kuendelea kudhibiti wanyama hawa wasitoke katika maeneo haya ya hifadhi kwenda kwenye mashamba ya wanavijiji. Na hakika Watanzania tunashuhudia mambo yetu yanakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo waandishi wa habari tunawashukuruni sana kwa kazi kubwa nzuri ambayo mnaifanya hapa viwanja hivi vya Nane Nane. Kwa hiyo tuendelee kuhubiri habari hizi njema za serikali yetu ambayo sasa tunaona Nane Nane, tunafungamanisha isiwe tu Nane Nane inaenda na viwanda na biashara, mali asili, tuko hapa kutangaza utalii wa vyakula. Lazima tufungamanishe huduma zinazoenda pamoja, mifumo isomane, tuna link na kuconnect.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani. Tangu asubuhi jembe liko